People, we come here Pemba, we promote halwa.
Okay. Okay.
Yes.
Tapioca.
Tapioca.
Water.
Yes.
Honey.
Yeah, yes, honey.
Ah, voilà.
Yes.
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 And what is the nut?
This is tapioca from cassava. You know cassava?
No.
No.
No cassava. Okay. Means you know potatoes? Potatoes?
Yeah.
You know potatoes, the same. Tapioca.
Oh, okay.
Yeah, manioc, yeah.
Manioc, manioc. Manioc. Okay.
People from Oman, we come here, Pemba, we promote halwa.
Okay. Okay.
Pemba, yeah. Halwa is a special, special food.
Yes, okay, but and what is the nut in it?
It's a traditional food. First of all, we cook water, yeah, water and sugar, water, sugar, water, sugar, tapioca, and
C'est de l'eau, ensuite on rajoute de la farine de tapioca.
And what is the nut in it?
easy, okay, easy, easy. This is, okay, this is easy, you know, groundnut,
Yeah, voilà. I can't control everyone.
Ah, ok.
groundnut, you know groundnut?
Tous les composants sont pour la quiche, il faut la dire.
You know groundnut? Yes, this is, yeah, groundnut.
Ouais.
This is a groundnut.
Voilà.
Yeah.
Okay.
So,
I had already. It's good.
how do you taste this halwa?
Yeah, it's good.
It's good.
Yeah.
Okay, welcome Pemba.
Thank you, thank you.
So, halwa is a special gift from here to mainland.
Asante.
This is 500, 2,500.
Okay. Okay. Okay.
Yes. So, how many pieces do you want?
No, no.
No. Okay, well, welcome Pemba.
Yes.
Yeah. Yeah, look is the full information. Look, come here. We look full information about the halwa.
Bon, alors, Christophe, il y a du sucre, il y a de l'eau fraîche, de la vanille, des noix, de l'huile de cuisson.
Yeah. You see, come here. Yeah. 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 Yeah.
Ben alors, il y a des mots que je ne comprends pas. C'est quoi ça?
Yeah.
Spice.
Spice, yeah.
Niseme kwamba kuja kwa meli hii hapa kwetu, tayari wananchi wametayarishwa katika maeneo yote yale ambayo ugeni utatembelea, na tayari jana idara ya utalii kupitia kamisheni ya utalii tayari wameshafanya kazi hiyo na kuikamilisha kwa sehemu zote zile ambazo ugeni huu utapitia. Na zaidi ni kusema kwamba kufika kwa meli hii ya kitalii hapa kwetu kisiwani Pemba itaongeza kasi ya utalii, yani kuitangaza kisiwa cha Pemba kiutalii. Vile vile baada ya kufika meli hii itaongeza mapato ya serikali kupitia kwa wale wadau wa sekta ya utalii. Kama tunavyoona ugeni huu leo umekuja hapa mkizungumza na mkurugenzi wa EA Holidays ambaye ameshirikiana bega kwa bega na Wizara ya Utalii na serikali kwa ujumla. Kwa maana hiyo ni dhahiri kwamba serikali itaongeza mapato yake kupitia wadau wa utalii kwa kuja kwa meli hii. Vile vile Pemba kuna vivutio vingi vya utalii ambavyo sio wengi ambao kuwa tayari wameshavifikia. Itakapokuwa meli hii imeshashusha abiria wake wa kitalii, itaongeza kasi ya kuibua vile vivutio vya utalii na wajasiriamali pia watafaidika kwa kupata kuuza zile bidhaa zao kupitia.
Najisikia raha sana kwa sababu kidogo mafanikio yapo. Kwa sababu biashara zetu kwanza leo zimeenda vizuri, kwa sababu amenunua vizuri sana.
Muuza maembe yuko wapi?
Dola 7 nishapata sasa hivi. Kule alitoa dola 2, hapa dola 5.